الحمد لله جعل النعماء لمرضاته سبلا وطرائقا، ونهانا أن تعقب حوادثا ومضائقا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تجلي بأنوارها غياهبا وحقائقا، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، بدد بالوحي المنير ظلمات وعوائقا، صلى الله وبارك عليه وعلى آله المصطفين خلائقا، وصحبه الزاكين ألائقا، والتابعين ومن تبعهم بإحسان ما أخلف كر المنوان ثوان ودقائقا، وسلم تسليما كثيرا. Shukurani zote zinamstahiki Allah, yeye ambaye amejalia neema zote na ridha zake Allah mtukufu ndiyo njia ambazo zinastahiki kutembelewa. Wanahana an tuqaba hawadithan wa madaiqa, yeye Allah mtukufu shukurani zinamstahiki ambaye amejalia misimu ya miezi kama Shaabani na Rajab kuwa ndio baada yake ni kuharamishiwa makosa yetu. Ndugu watukufu wa Kiislamu, nashuhudia kwa roho yangu kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah mmoja ambaye hana mshirika. Shahada hiyo ambayo inatuonyesha nuru zake Allah katika kuwa ghaib na katika uhakika. Vile vile, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, nashuhudia kuwa bwana wetu na mtume wetu Muhammad, mja wa Allah na mtume wake, ni mtume wake, ndugu zangu Waislamu, yeye ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituangazia njiani, akapiga vita giza na mambo yote magumu. Mungu amsalie mtume huyo na ambariki na wote ambao watakaofuata njia zake mpaka siku ya Kiyama. Ma'shara al-ikhwa, watukufu wa Kiislamu, nahnu fi ayami Sha'ban, sisi tuko katika siku za Sha'ban, baada 15, katika zile siku ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam amezizungumzia, ambazo ni siku 15 baada ya Sha'ban. Nahnu fi shahri Sha'ban, wama adraka ma Sha'ban ayuha alhabib, sisi tu katika miezi ya Sha'ban, na ni nini itakujulisha mwezi wa Sha'ban ewe ndugu mpendwa mtukufu? Taarifuhu idha anta fi yaqadha ma'a zawji alhabibi Aisha radhiyallahu anha qalat, utaufahamu vilivyo mwezi huyo ewe ndugu mtukufu wa Kiislamu utapokuwa macho hali ya kuwa kusingizi au kulala pamoja na mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Aisha. Anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasumu Sha'bana kullahu hatta yasilahu bi Ramadan. Anasema Aisha, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa anausaumu mwezi wa Shaabani wote mpaka aukamatishe na auunganishe na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Rawahu Ibn Majah. Hadithi hiyo ni hadithi tukufu aliipokea Imamu Ibn Majah. Wama tafsiru hadha alhadith, tafsiri ya hadithi utaijua vipi? Ay kana akthara ma yasum fi Sha'ban walaysa kullahu. Aisha atakufahamisha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwingi wa kusaumu kwenye mwezi wa Shaaban, hapana kusaumu mwezi wa Shaaban wote. Wa hadha waqi'un kathirun fi lughati al-arab, na mfano wa hii hadithi ni maneno mengi sana katika lugha ya Kiarabu. Wa hadha mithlu qawli Allah ta'ala, ni mfano wa kauli Allah aliposema amma safinatu fakanat limasakin ya'maluna fil bahr, na wale watu wa safina ambao walikuwa wanatumika kwenye bahari. Wakana maliku ya'khudhu kulla safinatin ghasba, watu ambao walikuwa Katika bahari yao wakati wa Musa na Khidri, alikuwa malik, alikuwa mfalme dhalim, alikuwa anachukua kila safina, na watu wa tarikh wanakubaliana kwamba mfalme huyu hakuwa anachukua kila safina, bali alikuwa anachukua baadhi ya safina ambazo ni nzuri. Tukafahamu katika lugha ya Kiarabu kwamba anaweza kutumia mambo yote, lakini akusudia mengi yao. Kwa hiyo hadithi yetu ambayo tuko nayo inasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafunga siku zote za Shaaban. Wanakusudia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafunga siku nyingi za Shaaban. Na ni siku ngapi utazifahamu ambazo alikuwa anafunga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Shaaban, ili na wewe Muislamu uzifunge? Yadulluna ala hadha alfahm qawlu nabiyina sallallahu alayhi wasallam, itakupa fahamu katika haya masala kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, idha kana nisfu min Shaaban fala sawma hatta yajia Ramadan, rawahu Ibn Majah wa huwa hadithun sahih. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Shaaban itakapofika katika nusu siku tarehe 15 asisaumu yoyote mpaka Ramadhani ije. Hadithi sahihi alipokea Ibn Majah. Tukafahamu ndugu zangu Waislamu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anafunga siku nyingi katika Shaaban ambazo ni siku 15. Baada ya siku 15 haifai mtu kusaumu kwenye Shaaban mpaka Ramadhani ije. Watukufu wa Kiislamu, fala sauma fi hadhihi al-ayyam illa sawmi rajulin, hafai kusaumu mtu yoyote katika hizi siku isipokuwa saumu ya mtu ambaye alikuwa na kawaida ya kusaumu kama bedha na siku ya kwanza na siku ya nne. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la tuqaddimu ramadana bisawmin, la tuqaddimu ramadana bisawmi yawmin wala yawmayn illa rajulun kana yasumu sawman falyasum, rawahu Muslim. Anasema mtukufu anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapana kukadimia, hapana kutanguliza Ramadhani kwa kusaumu siku moja au siku mbili, isipokuwa saumu ya mtu ambaye alikuwa na mazoea, basi huyo anastahili kusaumu. Hadithi hiyo ilipokelewa na Imamu Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamkataza mtu kusaumu Ramadhani. Mathalan, Ramadhani iwe siku ya Ijumaa, mtu akaanza kusaumu yaumul khamis, siku ya nne akasabilika kama alifunga siku 31, huyo asisaumu. Isipokuwa yule mtu ambaye alikuwa na kawaida ya kusaumu siku hizo, huyo anastahili kuzisaumu hata akiitwa kwamba alisaumu siku 31. Watukufu wa Kiislamu, thumma man lam yasum wala yawm fi hadha ash-shahr al-mubarak faqad fawata khairan kathira. Kisha yule Muislamu ambaye hakusaumu hata siku moja katika mwezi wa Shaaban, katika 15 la mwanzo ambalo limempitia, basi huyo anastahili kutandika virago na kulia kilio kikubwa, kwa sababu alipoteza kheri nyingi. Lianna siyama afdala muktasab wa a'la nasab, kwa sababu saumu ndiyo kitu bora ambacho kinatendwa na ni kitu bora ambacho mtu anastahili kunasibishwa kwake. Fa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam, hadithi kutoka kwa Abi Huraira, sahaba wa Mtume mwema, Mungu amridhie, kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man sama yawman fi sabilillahi azza wa jal zahzaha Allahu wajhahu 'anil nari bidhalika al-yawmi 70 kharifa, yoyote ambaye atakayesaumu siku moja tu kwa sababu ya Allah, basi Allah atamuweka mbali sana na moto wa Jahannam kiasi ya miaka 70. Hadithi hiyo sahihi alipokea Imamu Nasai. Ndugu watukufu wa Kiislamu, yule ambaye aliyefunga siku moja katika Shaabani tu kwa sababu ya Allah, basi huyo Allah atamuweka mbali na moto wa Jahannam kiasi ya miaka 70. Sasa yule ambaye alifunga zaidi ya siku moja, yule ambaye alifunga siku 15 kama jinsi Mtume alikuwa anafunga, yule ambaye alifunga siku 10, kila mtu aulize nafsi yake kiasi gani Allah atamuweka mbali na moto wa Jahannam. Ewe Allah, tunakuomba tuweke mbali na moto wa Jahannam. Wala shakka anna almaqsuda fi hadha alhadith sawm at-tatawwu, hamna shaka kwamba Mtume anakusudia katika hii hadithi saumu ya sunna, lianna siyama ramadhana wajibun, kwa sababu saumu ya Ramadhani ni wajib kwa kila Muislamu. La yajuzu limuslimin aqilin balighin hadirin tarkuh, haimfai Muislamu Kiislamu, Ramadhani iko mbele yetu inatujia. Kila mtu anastahili kujiandaa vilivyo ili aupokee mwezi huyu. Barakallahu li wa lakum, barakallahu li wa lakum bima fil Qur'ani was sunnah wa nafa'ani wa iyyakum bima fihima min ayatin wa hikmah. Mungu anibarikie mimi na nyie kwa yale ambayo yanapatikana katika Qur'an na Sunna, na aninufaishe mimi na nyie kwa yale ambayo yanapatikana katika aya zake za Qur'ani na hikma katika Sunna. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-jalil wa lakum. Nasema kauli yangu hii na namuomba Mungu msamaha mimi na nyie, walikafati almuslimina min kulli dhanbin wa zalal wa min kulli khata'in wa khatal, wastaghfiruhu wa tubu ilayhi ala ajal duna ibtalin wa kalal innahu kana lilawabina ghafura. Na namuomba Mungu wasamee Waislamu wote kutokana na kila dhambi na kosa, na Mungu namuomba wasamee Waislamu wote kutokana na kosa zao. Na nyie ndugu zangu Waislamu, ombeni Mungu msamaha na mtubieni kwake kwa haraka haraka, bila ya kuwa uvivu, bila ya kusikia uvivu, kwa sababu Allah yeye katika wale watu ambao watakamuomba msamaha ni mwenye kusamehe. Alhamdulillah waliyi tawfiqi lilhuda wat-ta'a, wa ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan bit-tauhid ضواعة, wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu المخصوص بالحوض والشفاعة، صلى الله وبارك عليه وعلى آله وصحبه أتقى الأمة قلوبا وأشدها صواعة، ومن تبعهم بإحسان يرجو الحق واتباعه وسلم تسليما كثيرا. Namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndio mwenye kuwafikisha watu kwenye uongozi na kumtii. Vile vile nashuhudia kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, shahada ambayo kwenye tauhidi inamwangazia mwenye nayo, na ninashuhudia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake, yeye ambaye alipewa mwenyewe bila mitume wengine siku ya Kiyama bustani na kuwaponya watu Waislamu ambao watakaofanya maasi. Mungu amsalie mtume huyu na ambariki na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake ambao wao ndio wacha Mungu kwenye umma, na wao ndio ambao roho zao zimeshikamana na imani, na wote ambao watakaowafuata mpaka siku ya mwisho kwenye haki na kwenye kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'shara al-ikhwati al-afadil, ndugu watukufu wa Kiislamu, walana fi hadhihi al-ayyam, walana fi hadhihi al-ayyam nantadhir liistiqbali shahri Ramadan, shahri mubarak. Na sisi katika hizi siku tukufu tuko katika siku tunaingoja Ramadhani, tunaingoja Ramadhani, mwezi mtukufu. Wayambaghi an yakuna alistiqbala fihi bitaqwa Allahi azza wa jal, na inaomba tupokee mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa taqwa Allah, kwa kumcha Mungu. Usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla fi hadhihi al-ayyam allati la'iba ash-shaytanu fiha ala uquli an-nasi wa shariba fiha wa akal. Nausia nafsi yangu nikikuhusieni ndugu zangu Waislamu katika hizi siku tunangoja Ramadhani kwa ucha Mungu, kwa kumcha Mungu, siku ambazo shaitani amechezea akili za watu akazinywa akazila. Fa innaha khairu zad, kwa sababu cha Mungu ndiyo pamba ya safari njema. Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, tafuteni pamba ya safari ya ucha Mungu, kwa sababu ucha Mungu ndiyo pamba ya safari bora. Wattaquni ya ulil albab, Allah anasema nicheni enyi ambao wana akili. Tukafahamu kwa aya hii kwamba wale ambao hawamchi Mungu akili zao ziko miguuni. Ala inna taqwa Allahi khayru maghabbatin wa afdali zadi dhaini almutajammili wala khaira fi tuli alhayati wa aishiha wa anta minha bittuqa lam tarhali. Ole wenu Waislamu, hakika ucha Mungu ndiyo pamba bora, na hakuna faida ya mwanamke ambaye amejipendezesha, wala hakuna ubora wa maisha marefu ambayo hayo maisha kwenye ucha Mungu hayakutengenezwa. Ewe ndugu zangu Kiislamu, katika hizi siku anaomba kila Muislamu Kumcha Mungu katika hizi siku na kumwabudu na kuacha maasi yote, kwani huyo ndio maana ya takwa. Annasu fi hadhihi al-ayyam yartakibuna ma lam yartakibu ash-shaytan liyukhallisuha fi Ramadan. Watu katika hizi siku wanayafanya makosa mengi ambayo hata shaitani anasikia haya kuyafanya ili Ramadhani ifike ndio ayaache. Utakutana mzee yuko na kimada wake, utakutana kijana mzinifu, utakutana mchawi, mwangaji, mfumu, mwenye kusikia miziki. Katika hizi siku ni mwingi wa kuyafanya ili Ramadhani ikija awe ameacha. La tafal ayuha alhabib, la tafal, la tafal, wallahi la tafal ayuha alhabib, usifanye hivyo ewe ndugu Muislamu mpendwa. Hapana kufanya maasi katika hizi siku, hapana kufanya maasi katika hizi siku ewe mpendwa. Idha fa'alta dhalika kadhabta nafsak, ukifanya hivyo katika hizi siku basi umedanganya nafsi yako. Ndugu mtukufu wa Kiislamu, unayafanya madhambi mengi katika hizi siku ili Ramadhani ikifika uwe umemalizana nayo. Wallahi la taf'al, liannaka la tadri idha janna laka al-laylu hal ta'ishu min al-fajri, wa kam min sahihin mata bila illatin, wa kam maridin 'asha hina min ad-dahri, wa kam min sigharin mata wa hum sigharu. Hapana kuyafanya hayo mambo maasi eti kwa sababu ya kungoja Ramadhani, kwa sababu ukiyafanya wallahi wewe hujui usiku utakapokuingilia, je, utafika alfajiri? Ni wangapi watu walikuwa sahihi? Ni wangapi watu walikuwa wazima walikufa bila ya sababu? Na ni wangapi wagonjwa waliishi katika miaka hali ya kuwa watu wanadhani watakufa kesho? Na ni wangapi watoto walikufa hali ya kuwa kwa watoto? Ndugu mtukufu wa Kiislamu, unaweza ukayafanya maasi katika hizi siku ukidai kwamba unangoja Ramadhani iingie uyaache. Uko na kimada wako, uko nafanya zina, uko katika miziki yako, Ramadhani ikiingia uyaache. Hujui kwamba Ramadhani Mungu alikuandikia kama hutayafika. Wallahi innaka idha fa'alta al-ma'asi fi hadhihi al-ayyam, wallahi ndugu Muislamu, ukifanya maasi katika hizi siku huenda usiidiriki Ramadhani, na ukiidiriki fa innaka lasta bimuwaffaqin, na ukidiriki Ramadhani basi ujue kwamba wewe hutowafikishwa. Ndio maana ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, mtawakuta watu katika Ramadhani hawakuwafikishwa. Watu katika Ramadhani wako katika yale yale maasi yao na madhambi yao, ni kwa sababu hao hawakuingoja Ramadhani kwa kuipokea kwa wema na kwa ucha Mungu, bali katika madhambi. Ndugu watukufu wa Kiislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi sahih, la yakunanna fi ummati aqwamun yastahilluna al-hira wal ma'azif ila akhir alhadith. Watakuwa katika umati wangu watu ambao watahalalisha miziki na pombe na zina mpaka mwisho wa hadithi. Tukafahamu kwamba kuna watu katika Uislamu watayafanya mambo hayo kwa sababu ya kuharakia Ramadhani ikiwafikia wayache. Ndugu Muislamu, usifanye hayo. Ma'shara al-ikhwa, itma'annu fi hadhihi al-ayyam wala ta'su Allah fiha wala ta'jalu fiha bil munkarat. Ewe mtukufu wa Kiislamu, tulia katika hizi siku, wala usimuasi Allah, wala usifanye haraka katika maasi. La tajalanna bi amrin anta talibuhu faqalla ma yudraku almatlubu bilajali fadhu ta'anni musibun fi maqasidihi wa dhu tasarru'i la yakhlu min az-zalali. Hapana kufanya haraka kwa jambo lolote ambalo ni jambo libaya katika maasi katika hizi siku, kwa sababu ni mara chache sana mwenye kufanya haraka kwenye maasi kuyadiriki. Fadhu ta'anni musibun fi maqasidihi, yoyote ambaye atakayekuwa na utulivu katika hizi siku kwenye kheri, basi huyo ataidiriki Ramadhani kwa kheri na atakuwa muwafaka, atawafikishwa na Allah katika Ramadhani. Wa tasarru'i la yakhlu min az-zalali, na mwenye kufanya haraka mara nyingi haepukani na makosa. Watukufu wa Kiislamu, Mungu atuwafikishe katika hizi siku tufanye wema na tuidiriki Ramadhani kwa kheri, kwa sababu Ramadhani watu wengi wamelazwa makaburini, walikuwa wana nia ya kudiriki Ramadhani, lakini Allah hatuwadirikisha Ramadhani. Wewe Muislamu ambaye una pumzi yako utadiriki Ramadhani, ni nini ulimpa Mungu mpaka akakuwafikisha kudiriki Ramadhani? Ni kwa sababu ya kuacha maasi, ili uone kama utatenda mazuri, kisha kesho siku ya Kiyama uingie peponi. Watukufu wa Kiislamu, yatendeni mazuri. Dunia haina mwisho, dunia ni fupi, dunia ni fupi sana ndugu zangu Waislamu. Na siku ya Kiyama utaulizwa uliishi siku ngapi duniani, utaona kwamba haukuisha hata siku hata moja. Allah anasema siku mtafufuliwa, mtaulizwa ni siku ngapi umeishi duniani, utasema nimeishi kipande cha mchana au nimeishi siku moja.
Tukapata faida kwamba dunia ni fupi sana, wala haidirikiwi na mtu yoyote. Kwa hiyo ukiwa na akili yatende mazuri, ili siku ya Kiyama ufufuliwe hali ya kuwa mwema. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, sahaba mtukufu wa Mtume, anasema innal arda tunadi ala ibni adama kulla yawmin sab'i marrat, hakika ardhi inamnadia mwanadamu kila siku mara saba, ikimwambia ibn Adam, ewe mwanadamu, tamshi ala dhahri wa ghadan satanamu fi batni, ewe mwanadamu, leo unatembea juu ya ardhi na kesho utalazwa kwenye tumbo langu. Ya ibn Adam, ewe mwanadamu, talbasu ala dhahri wa ghadan satahra fi batni, unavaa nguo mbaya za uhuni za mbali na maadili ya Kiislamu na kesho utalazwa uchi kwenye tumbo langu. Ya ibn Adam, ewe mwanadamu, tastakbir ala dhahri wa ghadan satu'adhabu fi batni, ewe mwanadamu unafanya kiburi kwa kumwasi Allah juu ya mgongo wangu na kesho utalazwa kwenye tumbo langu. Ya ibn Adam, ewe mwanadamu, tadhaku ala dhahri wa ghadan satabki ala batni, unacheka leo juu ya mgongo wangu na kesho utalia chini ya mgongo wangu na kesho utalia katika tumbo langu. Ya ibn Adam, ewe mwanadamu, taakulu alyawma ala dhahri wa ghadan sayakuluka dudu fi batni, ewe mwanadamu, leo unakula haramu, unalewa, unakunywa pombe, unakula nguruwe, unakula mizoga, hujui kwamba kesho katika tumbo langu utaliwa na midudu. Sisi yote ndugu zangu Waislamu ni wenye kuliwa katika tumbo la ardhi. Ewe Allah, tunakuomba utusalimishe siku utaingia katika kaburi zetu. Hadha wadhkuru rahimakumullahu ala dawam anna almawla almalik alallam qad amarakum bis-salati wassalam ala khairi alanam. Hivyo basi ndugu zangu Waislamu, kumbukeni Mungu akurehemuni nyote miaka yote na siku zote, kwamba yeye mfalme wa wafalme mjuzi ameshakuamrisheni sala na salam juu ya kiumbe bora wa walimwengu wote. Faqala ta'ala fi ajalla alkalam, akasema Allah katika maneno matukufu, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayyuhalladhina sallu alayhi wa sallimu taslima. وصل يا ربي على المبارك، وصل يا ربي على المبارك محمد وآله وبارك. Tunakuomba ewe Allah, msalie yule ambaye ulimbarikia Muhammad na watu wote wa nyumbani kwake na umbarikie, wa sahbihi wattabi'ina nubala wa man waqafa atharahum wa wasala. Na tunakuomba ewe Allah uwasalie wanafunzi wa masahaba wote ambao walikuwa ni watukufu na wote miongoni mwa Waislamu ambao watafuata athari zao na wakafikia. Allahumma salli wa sallim ala sayyidil Allahumma salli wa sallim ala sayyidil arabi wal ajam خير من ركب النجا إبرس بقدم مع ركام وغيث سجل، وآله وصحبه قادة الدنيا وسادة الأمم ومن سار على نهجهم يا غفور يا رحيم. Ewe Allah, mara tena tunakuomba umsalie na umsalimishe yule ambaye ni mbora kuliko Waarabu wote na wasiokuwa Waarabu, yule ambaye ni bora kuliko watu wote ambao walitembelea miguu, yule ambaye ni mbora kuliko watu wote ambao walitembea juu ya ardhi, na uwasalie watu wa nyumbani kwake na masahaba zake ambao wao walikuwa ni viongozi wa duniani, wasadati umam, ambao wao walikuwa ni mabwana wa umati zote, waman sara ala nahjihim ya ghafuru ya rahim. Na umsalie ewe Allah, na umsalimishe kila Muislamu ambaye atakawafuata katika njia zao, ewe Allah ambaye wewe ni mwenye kusamehe na wewe ni mwenye kuwa na huruma mwingi. Ewe Allah, tunakuomba utusamee madhambi yetu katika hizi siku. Ewe Allah, tunakuomba utuafikishe katika siku hizi tusimwasi Allah. Ewe Allah, tunakuomba katika hizi siku tusikuasi. Ewe Allah, tunakuomba katika siku hizi tusikuasi. Ewe Allah, tunakuomba tuingize peponi bila hisabu wala bila adhabu. Ewe Allah, tunakuomba tuingize peponi bila hisabu wala bila adhabu. Ewe Allah, tunakuomba utuafikishe.